Kalulu. Kalulu. We Kalulu. Vipi, mbona umelala hapa?
Nimeamua tu nikufuate huko kwa usingizini, maana Sikitu aliniambia umechoka sana. Alafu jana ulilala wapi?
Ahadi, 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 ahadi na kuahidi, ahadi, ahadi. Ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea, ahadi ni deni wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea. Na ahadi ilimtesa bibi, ahadi ikamtesa babu, ahadi iko paka kwa vitabu. Ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea, ahadi ni deni wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea. Na ahadi ilimtesa bibi, ahadi ikamtesa babu, ahadi iko paka kwa vitabu. Ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea, ahadi ni deni wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea. Na ahadi ilimtesa.
Kwa mama mdogo.
Ah, kumbe sasa huyu Wenge alikuwa tu mimi ananiumiza roho yangu.
Hivi Kalulu, unapenda sana kusikiliza maneno ya watu.
Maneno ya watu mimi siyasikilizi tena, na kuanzia sasa mimi nimeziba masikio yangu, hata waseme nini sitowasikia ng'o.
Sawa. Mimi sipendi wewe unasikiliza maneno ya watu. Si unajua jinsi ninavyokupenda.
Ndiyo, nakwambiaje, kuanzia sasa mimi sisikilizi maneno ya mtu yoyote, hata waje na matarumbeta waseme wasemavyo, mimi sitomsikiliza mtu yoyote.
Basi sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila letu mimi na wewe liwe moja. Na kama wewe unaogopa kuwaambia, mimi nitawaambia. Haiwezekani watu wanakuja, hatujui wametokea wapi, wamezaliwa wapi, na ikiwezekana tumshirikishe mwenyekiti.
Hilo jambo ni zuri, kwa sababu haiwezekani watu wanakuja hapa kijijini, tunajichanganya nao, tunashirikiana nao kwa kila jambo, hali ya kuwa hatujui ni wa wapi, ni wazaliwa wa wapi, na asili yao ni ya kutoka wapi.
Eti mimi wanavyosema, mmoja kati yao ni ndugu yangu.
Hata mimi nilivyokuwa najua kuwa Kalulu ni ndugu yako, ila tusipokuwa makini haya mauaji hapa kijijini hayatokwisha.
Ila sisi tunakutuhumu wewe.
Mnanituhumu kwa kosa gani?
Wewe unaishi na Kibesa, na sisi tunafahamu fika Kibesa sio mzaliwa wa hapa. Kwa nini hukutoa taarifa? Hauoni kama ulifanya makosa na unastahili kutuhumiwa?
Hapo sasa mtakuwa mnanituhumu kimakosa, japo jambo nalolisema lina ukweli.
Hivi kama Kibesa angefia ndani kwako, ungempeleka wapi?
Jumbe, Kwa nini unasema jambo kubwa kiasi hicho? Alafu umenikumbusha jambo liliwahi kunishtua siku moja.
Jambo gani hilo?
Nakumbuka siku moja tumelala na Kibesa, nikashtuka katikati ya usiku, na jambo lililonishangaza ni hili hapa.
Muue! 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 Kama umeshindwa kumuua, niambie nimpige risasi. Muue! Bosi, nimeshindwa kupokea mzigo wako.
Wewe Kibesa, Kibesa!
Nakufa!
Matatizo gani?
Mbona hamna shida?
Mambo ya kuwekana roho juu tu haya.
Labda itakuwa ndoto.
Ukiamua mwache kufanya kazi ngumu amsikie. Kazi ya kushtuana shtuana usiku tu, kama ni ndoto lala bwana.
Itakuwa ndoto kaka.
Haikuwa kazi rahisi ujue, ila mimi nilimwambia kama haiwezekani bora aache, ila bora aliacha.
Na wewe haushindwi na jambo aisee, ila bora aliacha.
Ila kuna jambo sikukwambia.
Jambo gani hilo? Au ni ule ushauri kuhusu yule pole?
Hapana, jambo lenyewe ni kuhusu Kalulu.
He, Kalulu tena anataka nini?
Kalulu amenichumbia na tuna mpango wa kufunga ndoa.
We, usiniambie. Una mpango tena wa kufunga ndoa?
Ndiyo, sasa nitakaa hivi mpaka lini?
Hujui yule ni mume wa saba sasa. Na kila mwanaume uliye.
Hodi.
Karibu.
Asante. Habari yako si wema?
Salama, mzima wewe?
Mimi mzima, vipi mbona umesimama?
Hata hivyo kabla hujafika, mimi tu nilishanyanyuka kuondoka. Cha usiku, tutaonana baadaye.
Ah, cha usiku. Cha usiku mwenye usiku wake. Yaani huko kote mimi natembea tu naliimba jina lako. Yaani sijui hata umenipa nini. Ah, cha usiku. Lakini mimi hata sikai sana. Nataka nifike bondeni, vipi si utakuja?
Sawa, nitakuja. Hata hivyo nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Haya sawa, uwai, maana nina zawadi yako.
Haya, sawa.
Shoga yangu, mambo vipi?
Shoga yangu, poa, safi.
Mzima?
Mimi mzima sijui kabisa.
Mimi niko shwari, fresh.
Yaani afadhali yako wewe ambao leo hujaja shule. Yaani kichwa kutoka shuleni. Mwalimu wa biology katoa testi, nimepata 10. Afadhali tukija shuleni, yaani tumepigwa. Wewe acha tu.
Afadhali hata sijaja. Wewe uliopata 10, je, mimi ndo ningekuja ningepata ngapi? Si mbili kabisa jamani. Huko ulipoenda shuleni hujasikia tetesi zozote?
Shuleni?
Yeah.
Shuleni sisi kitu zaidi ya fimbo. Fimbo.
Huko barabarani hujasikia tena tetesi zozote?
Hivi uniamini rafiki yako? Namkambia sijasikia chochote kile, niamini basi nakuomba.
Ndio tusogea hapa pembeni nikwambie. Shoga yangu, Cinderella ana mimba.
Cinderella na mimba? Cinderella huyu namjua mimi?
Unamjua wewe ambaye kutoka shuleni unatembea naye ana mimba.
Mimba ya nani hiyo?
Ya watu hao watatu.
Mimba watu watatu? Mtu mmoja? Haiwezi kuwezekana mimba watu watatu mtu mmoja. Hivi ushasikia wapi mimba watu watatu mtu mmoja?
Mimi jana sasa naenda sokoni kwenda kuchukua nyanya. Wamama wanasema kuwa Cinderella ana mimba ya Kibu. Na leo nimekwenda kuchota maji, wazee wakubwa wanasema kwamba ana mimba ya Kalulu.
Hadi imefikia wazee wanaongelea mimba ya Cinderella ni haki kweli?
Hapo hapo nilivyotoka nikawakuta kina Sadiki wanaongelea jambo hilo hilo kuwa Cinderella ana mimba na mimba ni ya Bilo.
Naona amini kabisa.
Lisemalo lipo, kama alipo litakuja.
Hivi Cinderella si ndio ambaye alikuwa anatuambia anatushauri tusitembee na wanaume sijui nini nini. Kumbe ndo mwalimu.
He, ndo mwalimu sasa. Mimi nimekufikishia tu habari shoga yangu.
Haya, asante.
Kwa heri.
Kwa hiyo tutaonana kesho shuleni.
Nikipata umbea wote nitakwambia.
Haya.
Ahadi, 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 ahadi na kuahidi, ahadi, ahadi.
Kalulu leo umependeza, alafu unanukia. Kwa hiyo muda ule ulipokuja nyumbani ukaniambia unashuka bondeni, pita kwanza nyumbani ukaoge. Maana nikasema leo nivae nipendeze, nikija nikufunike, lakini umenizidi.
Yaani mimi ni kawaida yangu, alafu ndio maana nikakuchagua wewe kwa sababu wewe ni mrembo. Hivi hapa kijijini mimi utanifananisha na nani? Yaani kama ndo pori, yaani ni pori kama lilivyo jina lake. Alafu kama ndo yule jumbe, yaani ni kijumbe jumbe haeleweki. Yaani tena mimi ni mtu wa ahadi.
Sawa, ila kuna ahadi moja tu ambayo bado hujanitimizia.
Ipi hiyo? Niambie tu, mimi niko tayari kukutimizia hata saa 8 za usiku.
Uliniambia siku tukikutana utaniimbia.
Kuimba? Yaani mimi nitaimba mpaka asubuhi. Sikia sasa. Kalulu, ahadi zangu lazima nitimize, na kumuoa cha usiku lazima nitimize, hata pori akisema lazima mimi nitimize, hata jumbe akisema lazima mimi nitimize. Yaani nimetimiza ahadi yangu mpaka ile ya mkufu.
He. Kweli nimeamini unanipenda.
Nisipokupenda wewe nitampenda nani? Eh? Na ulipo mrembo hivi nitampenda nani kama sio wewe?
Asante mpenzi wangu, nakupenda.
Nakupenda pia. Alafu sasa hivi ndo naenda kukuimbia ile nyimbo yako yenyewe. Acha usiku baby, acha usiku baby, wewe ndo unaniweza.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Okay.
Karibu.
Asante. Samahani Cinderella, hivi babako nimemkuta?
Alitoka kuanzia asubuhi alienda shamba.
Ah, nilitegemea ningemkuta, ila kwa kuwa nimekukuta hata wewe na hili jambo lina
Ah, Cinderella, natoka naenda kazini. Naomba atakufika Chaupele utampatia ufunguo. Habari yako Jumbe?
safi. Maana tu jambo la kuhusu wewe, naona umechoka kabisa kiasi ambacho umeshindwa kwenda hata shule.
Ni leo tu mbona? Ni kwa kuwa baba aliondoka kuanzia asubuhi, kwa hiyo ikabidi mimi nishikeshike shughuli za nyumbani.
Ah, hivi Cinderella, watu wanavyokusema vibaya huku mtaani, wewe unajisikiaje?
Nasema kuhusiana na nini?
Yaani hata kina Chaupele anavyosema wewe una mimba, ina maana hujalisikia hilo?
Mimi na mimba? Nani kakwambia kwa mimi na mimba?
Sasa wewe ndio kuniuliza mimi au mimi kukuuliza wewe hiyo mimba ni ya nani? Maana mimi nilivyokuja nilipanga kabisa nimuulize baba yako. Maana mimi mwenyewe imenishangaza kwa sababu wewe umekuwa ndo mwanadamu wa kwanza kubeba mimba ya watu watatu. Ila kwa kuwa sijamkuta baba yako, acha niende, nitakuja nimuulize kwa wakati mwingine.
Ahadi na kuahidi, ahadi, ahadi.
Hodi. Cha usiku.
Ongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea.
Afadhali hata nimekuona. Nimetoka nyumbani sikukuta.
Kulikoni?
Nilikuwa naomba unisaidie kuhusiana na rafiki yako Siwema. Yaani Siwema nampatie kila anachokihitaji, lakini kunipatie mimi ninachokihitaji hajawahi kunipatia hata siku moja. Nilikuwa naomba unisaidie kuongea naye, angalau hata anifikirie.
Sawa, mimi nitakusaidia, ila yote ninafanya kwa ajili ya mapenzi yako. Lakini wewe na Jumbe mnaingilia sana mapenzi yangu mimi na Kalulu. Sasa basi, ukitaka nikusaidie, hakikisha mimi na Kalulu tunafunga ndoa.
Cha usiku, hebu fikiria tu. Hivi sasa hivi nimetoka kuiacha simu yangu rahani kwa sababu yake. Mi ni nani nisifanye kama ulivyoniambia kwa ajili ya penzi langu? Nitafanya kama ulivyoniambia. Na huyu Jumbe kijumbe jumbe akirudia kunifuata tena atanikuta nimejaa tele kama pishi la ubwabu, na hapo ndipo atakaponitambua.
Sawa, mimi nitaongea na Siwema, ila hakikisha mimi na Kalulu tunafunga ndoa.
Basi sawa.
Mimi niende nyumbani, maana ndo nimetoka sokoni.
Na ahadi ilimtesa bibi, hadi ikamtesa babu, hadi iko paka kwa vitabu,
Imekuwa muda mwingi sana, kila ninapokuja nyumbani sikukuti, sijui tatizo ni nini.
Ndiyo, ina maana kuwa hujui kuwa mimi mwanafunzi na muda wote waga nipo shule. Au unanitafuta nikiwa shule?
Hapana, ni nyumbani, ila uko shule unasoma mpaka usiku, unakuwa shule?
Haya, niambie ulichokuwa unanitafutia ni nini? Mbona kama unanidai?
Hapana, sikudai, ni kuhusu swala la rafiki yako Cinderella.
Cinderella kafanya nini?
Zawadi, acha kujitoa ufahamu. Wewe kwani hujui kwamba rafiki yako ana mimba na hiyo mimba inasemekana ina baba watatu?
Sasa kwenye hilo wewe unataka mimi nifanye nini? Au unataka mimi niwe baba mmoja wapo kati ya baba tatu?
Ah, tusifike huko. Mimi nilikuwa tu nataka kufahamu ili iwe funzo kwako.
Funzo unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa kama rafiki yako amebeba mimba na haelewi mwanaume aliyombebesha mimba, na kuonya achana na mpenzi wangu Jumbe.
Ndio hicho tu ulikuwa unanitafutia muda wote?
Ndiyo.
Oh, sawa. Na mimi tu nikwambie kitu. Jitahidi kumfungia Jumbe ndani ili ujue muda wote anakuwa wapi. Sawa?
hadi iko paka kwa vitabu. Ahadi, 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 ahadi na kuahidi, ahadi, ahadi,
Hivi wewe jina lako ni cha urembo au cha usiku?
Jina langu ni Cha Urembo. Jina la Cha Usiku nimepewa tu na bibi yangu.
Kwani huu mtaa mzima hapa wanakufahamu kama nani?
Cha Usiku.
Hasa kwani unidanganye mimi useme unaitwa cha urembo?
Hivi Bilo, una matatizo gani leo? Mbona una maswali mengi sana leo?
Maswali mengi. Mtaa mzima huko nikitembea huko mtaa mzima wote huo ni cha usiku, cha usiku, cha usiku, cha usiku. Na habari zote za cha usiku ni mbaya, mbaya, mbaya. Labda niseme tu, mimi na wewe kuanzia leo basi.
ahadi na kuahidi, ahadi, ahadi,